والمرأة المحرمة تلبس ما شاءت من الثياب المطابق لمواصفات الجلباب الشرعي. Ama mwanamke aliyeingia katika ihram basi atavaa nguo yoyote anayotaka maadamu yaafikiana na sifa ya jilbab ya kisheria, bimaana nguo zake ziwe zaambatana na maamrisho ya kisheria, bisharti alla tatabarraja bizina, asiwe atajidhihirisha kwa mapambo. Ni makosa kujipamba, bimaana ile nguo isiwe ni yenye kuvutia wanaume wanapomuona. Wala tatashabbahu fi libasiha birrijali walkafirat, na pia asijifananishe katika mavazi yake anayoyavaa na wanaume, maana akavaa vazi ambalo lavaliwa na wanaume, wala asivae vazi la kujifananisha na wanawake wa kikafiri. Wala tantaqibu wala talbasu alquffazaini, wala hatavaa niqab. Na niqab hapa inayokusudiwa ni kile kitambara kinachofungwa kwa nyuma, wanawake huvaa usoni, mwaita ninja hapa, sio? Havai ile. Wala hatavaa alquffazaini, gloves kwenye mkono. Walaha an tusdila sitaraha ala wajhiha min ghairi an tashuddahu ilayhi عند ملاقاة الرجال الأجانب لأمن الفتنة وتأسيا بأمهات المؤمنين ونساء السلف. Ingawa yajuzu kwa mwanamke kushukisha nguo yake usoni. Kwa mfano, ana kitambara amekishonea huku juu katika jilbabi yake ambacho hakukifunga kama vile ninja, yajuzu kwake yeye kushukisha kwenye uso wake kujistiri wakati anapokutana na wanaume ambao ni ajanib, si maharimu wake, ili kuzuia fitna na kuwaiga wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake wa wale wema waliotangulia. Fatuhrimu fi thiyabiha ash-shar'iyya, kwa hivyo mwanamke atahirimia kwa nguo zake zile za kisheria. Ilman anna ma yaf'aluhu kathirun min an-nisa min libas ath-thiyab al-bayda lil-umrati aw al-hajj ala wajhi al-istihbab la asla lahu fi ash-shari'ati al-muhammadiyya. Tujue ya kuwa kile wanachokifanya wengi katika wanawake katika kuvaa nguo nyeupe kwa ajili ya haji au kwa ajili ya umra, kwa njia ya kupendekeza nguo kama hiyo nyeupe, ni jambo ambalo halina asli katika sheria. Alhamdulillah. Na hapa ningependa nitoe tambihi, maanake ni jambo ambalo limeenea. Upande wa akina mama tumetaja kuwa wana ruhusa ya kuvaa nguo maadamu haikhalifu sheria na imeambatana na jilbab ya kisheria ilivyoamrishwa kwa wanawake. Utapata mara nyingi, na nishawahi kulizungumza hili, kuwa ibada za wengi katika wanawake ni ibada za kuwasikiza wenzao, na hili atakikana achunge sana mwanamke. Usisikilize yeyote anayekuja kukwambia haja kukuaga kwa kuwa amesikia wenda haji, haja na nguo yake, basi wajue yapendekezwa kuvaa nguo nyeupe. Hii hapa nilikwenda nayo mimi mwaka jana, kishika. Basi ukifika kule utaona hiki na hiki, na ukifika pale fanye sasa. Yeye ndio yuwabeba. Na maskini wakati ule, kwa sababu yeye hajui, aona sasa hivi ni wakati wa kufungua akili na kupokea kila anachoambiwa, kwa kuwa yenda kufanya ibada kule tukufu ya haji na haijui. Ni wajibu juu yako wewe mwanamume na mwanamke kuisoma ibada yako, wala usiichukue ibada yako kutoka kwa jirani yako. Mimi huziita hizi rawahu jirani, imepokewa na jirani, lakini sio ibada iliyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukaona mambo kama haya, mwanamke maskini akatiliwa dhiki ya kuwa ni lazima avae nguo wasifu wake weupe ama rangi ya kijani huku kwetu, Wengine utaona wamevaa rangi ya kijani kama wanafunzi wa shule vile. Utaona mama mtu mzima mvalishwa kama mwanafunzi wa shule. Vaa nguo zako tu kawaida unazojistiri nazo, wala usijitie dhiki katika hili. Na wengi waweza kuambia haya maneno wakakusikiliza vizuri, ngoja ifike wakati wa ibada ya haji, utaona vituko hujaviona. Na mimi nalizungumza hili mujarrab, hata katika familia zetu utakuta waenda na mama khalati yako ama ammati yako, waenda naye katika ibada ya umra kwa mfano, wamfundisha, angalia, ufanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi, sawa, hivi ndivyo inavyofanywa, hakuna zaidi ya haya, sawa sawa. Akifika kule mwanamke dhaifu akiona tu kwa mfano makamu Ibrahim, kuna wanawake wengine na wao wapapasa papasa pale wakijipaka paka lile vumbi, na yeye pia atakuangalia unzuba hivi, yeye pia atashikashika pale ajipake pake. Mimi nishafanyiwa hivyo mara nyingi sana. Mama wafanyaje? Ah, naona watu wafanya na mimi nafanya. Usifanye hivyo, makosa. Usiende ukaona watu wafanye kitu na wewe wafanye. Mazuka ni wengi wengi kuliko vile unafikiria wewe. Kiufupi, sifanyi mujazafa wala kupita mipaka nikisema asilimia kubwa ya Waislamu wanaokwenda kufanya haji na umra hawaijui kuliko wale wanaojua. Si mwanifahamu? Yaani tukipima asilimia ya wale wenye kufahamu ile ibada na wale wasiofahamu, wale wasiofahamu ni wengi wengi wengi, waweza kufika asilimia kubwa sana ukipima na wale wanaojua. Kwa hiyo usichukue ibada yako kwa kumuona mtu anavyofanya na wewe wafanye. Nafikiria ndio wapigia mfano. Ilitokea klipu, kuna baadhi ya watu wa nchi fulani walikuwa wakitawadha kwenye hewa, mkumbuka? Kama hiyo tawadha na hakuna maji pale mahali. Nafikiri kila mtu aliona hiyo. Watu wakasema, ah, sasa ujinga gani huu mtu kufanya? Haikupita wiki mbili ikatolewa klipu nyingine, sasa watu wa nchi nyingine waiga pia, wao wako pale pale kwenye saha ya haram katika Al-Kaaba, aona kutoka nje kutawadha mbali, kwa hivyo wakakaa gurupu pale eti watawadha kwenye hewa, kama vile mtu anavyotawadha, ni kama wafanya tamthilia. Waweza kuona jambo dogo kwa mtu mmoja anaanza na waona wewe ni ujinga, lakini kuna watu wengine maskini wakiona vile waona, ah, labda huku Makka watu watawadha hivi. Mwingine anaweza kusema hivi, labda kule kwetu ndio watawadha na maji, lakini ukifika hapa waruhusiwa kutawadha na hewa. Au ulisikia wapi? Lakini ni mambo ambayo watu ambao hawataki kusoma ndivyo wanavyoingia katika majanga kama haya. Na hii ni tambihi kwa kina mama, kwa hisani yako mamangu, soma mwanzo, soma, huna udhuru. Kila kitu leo kipo wazi. Tafuta kitabu kidogo kizuri kwa lugha unayoelewa, soma ibada yako, usikubali kuambiwa na jirani hivi ndio nilivyofanya. Hiyo ulifanya wewe, Mtume sallam alifanya hivyo? Wewe muige Mtume sallallahu alayhi wasallam.